Masagara, umesikia ndugu anacheza?
Ndugu mgani?
Taifa Stars.
Mimi Stars najua ni Harambee Stars, kwani kuna Stars zingine?
Nasema Tanzania.
Tanzania ndugu yangu wewe, huyu ni adui, huyu si ndugu yangu. Adui muombe njaa. Adui nani unataka kuona sasa na nani?
Waziri Nigeria.
Ni kikombe gani hiyo kwanza?
Si ni AFCON.
Ah, nani apeleka Tanzania AFCON? Nani apeleka Tanzania?
Si walijipeleka?
Waliqualify aje?
Walijipeleka.
Hao si wanaenda kuuliwa huko? Unajua Nigeria kuna players gani hao?
Nani hawa?
Osimhen, Chukwueze, Chukwuemeka, basi Iwobi.
Aya basi.
Achia hapo. Hao ni kuuliwa wanauliwa. Wanacheza si wenu.
Wanacheza kesho.
Oh. Nani anapeleka huko jamani? Hao watauliwa jamani, watamalizwa. Waache football.
Nigeria. Oga, this is Taifa Stars. Tanzania. Today. Today. Nigeria, today. You have no luck.
Taifa Stars timu yangu, nalipenda soka. Tanzania nchi yangu.
Watapigwa kwani inakuwa aje? Tanzania inaweza piga mtu wetu.
Tanzania utapigwa?
Sasa wanapigwa 4-0.
Africa Cup of Nations is here.
Yeah.
Mandugu zetu Tanzanians and Uganda wako pale.
Yeah.
Nigeria is going to play against Tanzania.
Yes.
Hii game una expect
Sisi tuko na maoga. Sisi tuko na maoga.
Unasema oga.
Oga, I think if you're watching this video now, if you are getting Masagara from Kenya, I want you just to win. Beat that team thoroughly. You can even dismantle it. What is Tanzania? Tanzania is which country? Which country is that now? Country that is being led by a woman. A woman. Even in Kenya, we have never had a woman being the president.
Niko sure Tanzania hawatakuelewa juu hii English imekuwa
They don't understand English. You know, I'm speaking Greek. You know, they will see it as a Greek. It's normal. You know, they have to learn English. So
Tanzanians are our East African brothers. Now ndio Hao ndio flag bearers pale.
Which brothers? Which brothers? Which brothers? If they are our brothers, when we lose, they always laugh. How can you laugh a brother? When we're being beaten, they always laugh. Now we want to see if they can go far. They cannot move far now.
Wewe ni fan wa Man United ndio?
Yes.
Kuna mandugu zako pale Tanzania pia ni mafans wa Man United.
Yes.
Mwaki mwenyewe.
Mwaki.
Tuko na MC Boneke. Sasa hapa utawaambia nini basi hawa?
Nataka niwaambie nyinyi sasa mconcentrate kwa ngoma. Wimbo tamu, mtuongeze power. Nyinyi kama watu wa kina Mbosso, kina Diamond, kina Harmonize. Nyinyi mpigane vita huko ya kiki. Wapigane ati oh, unanishinda kwa kiela ama unanishinda kwa kinguvu ama unanishinda kwa Kwenye mpira watoke hapo.
Lakini kwenye mpira huku?
Hapo wachia kina Ogam.
Na sasa wakiuliza swali moja, mbona nyinyi hamko AFCON?
Tunataka kuambia hao Tanzania. If you see you can't move to even quarters, talk to us. We have very strong, strong squad.
Ogam.
Tunaweza wasaidia.
Olunga.
Watu wapate tu wape tukishawafikisha hata quarters. Alafu nyinyi muendelee kama mnaendelea kuuliwa muuliwe.
Okay.
Sisi tuko sawa.
Hiyo game unadhani itakuwaje? Nigeria
Watapigwa kwani inakuwa aje? Tanzania inaweza piga mtu wetu.
Tanzania utapigwa?
Sasa wanapigwa 4-0. Hao wameenda kuwarm.
Tupatane full time basi.
Ni kuwarm wana warm hapo.
Dear Nigeria.
Umekucha, umekucha.
Mechi to AFCON. My sweet Nigeria, my wife and there nani? Eh? Nigeria, I give you warning. I give you warning. Eh? We will do something bad to them. Nigeria. Nimeamua niwaambie Kiswahili, Kiingereza ili muelewe, maana nimekariri. Wanafikiri Kiingereza chepesi. Eh? We will do something bad to them. Nigeria. There is nothing Osman, eh? There is nothing, nothing, nothing. Hatutishi. Eh? Baki pale pale nyuma hapo kwenye nanili. Kuna job, kuna baka na shida gani? Eh? Hey, Nigeria, you know Samatta? Eh? You know Kibu Dennis? Eh? You know Charles M'Mombwa? You know Moses Abraham? Eh? You know Yakubu Suleiman pale kwenye goli? Eh? You know Momnyetoli? Eh? Hey, Nigeria, this Tanzania, Taifa Stars from kuna nyunyunywi ara nyonywanywa tunanyoa. Eh? Tanzania is bad. Hey, Nigeria, Tanzania is bad, bad. Tunachota. Hey, Nigeria. We appoint this Tanzania. There is in nyie, nazo nyie yani. There is you. Point is take you are Nigeria is take you are nyie. Dadeke zenu nafikiri Kiingereza chepesi. Point mnazo nyie. Yani tunaenda kuwabamiza vibaya mno. Taifa Stars timu tunayo. Oya. Oya. Hili kombe wanangu la kwetu. Hey, Nigeria, run away. Run away. Run away.
Marada, Iko hivi Nigeria kichwa. Bila hapa ni kichwa times 10, kichwa times 10.
Jirani Mswahili, unangojea upige Nigeria gani? Eh? Nigeria gani? Eh? Hii ni Nigeria ile akina Victor Osimhen. Si kama Wakenya tuna support Nigeria. Nigeria tupigie huyu mtu. Eh? Huyu jirani Mswahili hapa haezi toboa, hakuna kazi hapa. Hii game my prediction ni 5-1, hapa hakuna kazi hapa. Hata sisi sidhani kama ni game ya kuwatch. Sasa sijui mbona in fact walienda AFCON. Watu hata hawajaishinda. Hawajaishinda AFCON match, hawajaishinda anything. Hawajaishinda AFCON match, hawajaipita hata nini group stages. Jirani bure kabisa. Wewe unaenda kupigwa tano wewe. Bure kabisa.
Tanzania versus Nigeria. Tanzania mnacheza na Nigeria. So mnataka ni support Tanzania ama Nigeria? Kusema ukweli mimi siwezi support Tanzania. Eh? Hao majirani hapa due to East African football rivalry siwezi support Tanzania. Mi leo niko nyuma ya Nigeria, niko nyuma ya Iwobi. Iwobi alikuwa Arsenali, eh? Iwobi alikuwa player wa Arsenali, so mi namsupport. Na ukiangalia Fulham pale, Fulham ni club B ya Arsenali, so mi na support Nigeria, siwezi support Tanzania. Lakini yenyewe kusema kweli Tanzania kulingana na hizi games zenye nimeona, mnaenda kufanya nini huko? Tanzania mumeenda kufanya nini huko? Hii mmetoka mapema hata before ianze. Mshatoka hata before mchezo mgonge boli ya kwanza, before hata muanze kick off ianze. Mshatoka mapema Tanzania. Mi niko nyuma ya Nigeria. Hey.
E bana, Wakenya wanatengeneza video nyingi sana za kuiombea mabaya Taifa Star tufungwe sene na Nigeria leo. Na Wakenya wanafurahi kabisa, wanakwambia oga, sisi tuko upande wa Nigeria. Nimeona clip za kina Masagara kutoka Kenya pale, wale wa influencers wa mpira wa TikTok wengi, yule mshikaji wa Arsenal nani, Liundi, I think Liundi sio na nani, nimeona clip zao nyingi sana wanaiombea mabaya Taifa Stars. Sio Taifa Stars, wanatuombea mabaya Tanzania. Kenya kwenye swala la kimpira hatuna undugu na Wakenya, hatuna urafiki na Wakenya. Kwenye masuala mengine ya kimaisha tutasapotiana. Inapokuja kwenye swala la kiushindani, muziki, mpira, sio vitu gani, hatunaga ushindani. Ukija kwenye upande wa soko, waamini wa soka, Kenya hamwezi kutukompea na nyie. Tanzania tuko far, na ndio maana sisi tuko AFCON mwaka wa tatu, si mwaka wa nne mfululizo. Last time Kenya kushiriki AFCON nafikiri ilikuwa ni ile ya Misri 2019, ndio Kenya mara ya mwisho kushiriki AFCON. Sasa jiulize, hiyo miaka yote mpaka leo Tanzania hatujawahi kutoka na kila mwaka tunaingia tunashiriki. Maana yake ni taarifa tu kwamba sisi Tanzania na Kenya sisi tuko far, tuko mbali. Na ndio maana Wakenya wengi hawaipendi Taifa Stars kwa sababu wanajua Watanzania tuko juu, tuko mbali mno. Wherever kama tutafungwa au tutafanya, kwa sababu mpira ni matokeo matatu: kufungwa, kudraw, kushinda. Susha leo kama huwezi kukubali kufungwa, huwezi kuwa mshindani. So sisi we are ready for anything. Na mimi nawaambieni kitu kimoja. Hii game na Nigeria tunatoa sare. Hii game na Nigeria ni sare. Baadaye Wakenya si wataficha wapi sura zao. Sisi ni majirani, lakini kija kwenye swala la ushindani hatuna ujirani na Wakenya. Hatuna huo ujirani. Kila mtu apambane na hali yake. Kila mtu apambane na ya kwake. Hatuna ujirani kwenye maisha. Kwa kuongezea hicho tu, achana na Taifa Stars. Nenda kwenye vilabu. Sisi vilabu vya Tanzania vinafika mpaka fainali za shirikisho. Mshanaelewa klabu bingwa, si nini? Juzi ushahidi mzuri ni kwamba juzi kwenye pre-season Simba Day, Yanga Day, Singida kwenye CECAFA, Pamba walienda Kenya. Uzuri wake Mungu alivyo sio Athumani, tukacheza na vilabu vya Kenya. Hakuna klabu ya Kenya imepata hata sare na klabu ya Tanzania hata moja. Polisi ya Kenya ambao walikuwa ni mabingwa wa Kenya wamefungwa na Singida. Singida ambayo wako nafasi ya 4 Tanzania, wamewafunga mabingwa wa Kenya. Hao Polisi hawajakutana na Simba, hawajakutana na Yanga, hawajakutana na Azam, wamefungwa na Singida ambao wako nafasi ya 4. Mind you, hao sio hao ndio Gor Mahia, sio Tusker, sio watu gani ndio si Nairobi United ndio usitaje kabisa. Sisi tuko far my brother. So maana yake ni kwamba lazima Wakenya watuonee wivu. Na ndio maana wao wanatengeneza clip kuliko hata sisi. Wao ndio wanatengeneza clip kuliko hata Watanzania halisi. Sasa jiulize swali, why Wakenya wanaumia sana Taifa Stars kwa AFCON? Hawezi kuwa mandugu kwenye swala la ushindani wa kimpira. Hatuwezi kukubali undugu wa vile. So sisi baadaye tunaenda kuonyesha sisi ni Tanzania na tunaenda AFCON bila kubahatisha.
Nigeria, we're ready for you guys tonight. I hope you're ready for us.
South Africans, I want you people to sit and watch Nigeria today.
Because Nigeria is going to show you people how to beat and trash your opponents. It's not this thing that you people are doing against Angola, that you guys are struggling against Angola. Nigeria don't struggle. Nigeria trashes. Nigeria beats. Nigeria dominates. That is what. What? Who is a Tanzanian? Who is a Tanzanian? Who are a Tanzanian? Who are a Tanzanian? Why? If see, the question should be, how many would Tanzania people correct this today? That's the question that people are supposed to be asking. Not is Tanzania. I see some bloggers already saying, is Nigeria going to be? No, you're not asking if Nigeria is going to beat Tanzania. You are asking how many goals is Tanzania going to correct today against the giants of Africa, Nigeria. Osimhen hat-trick, I already see it. Like, I'm visualizing it. I'm visualizing the hat-trick from Osimhen. I'm visualizing the hat-trick. Yes, I'm visualizing it. I've seen it. The hat-trick is like, it's loading. It's loading. Future next Ballon d'Or now. Oh, Victor Osimhen now. Who is a Tanzanian? Go Nigeria.
Leo jirani zetu wako kiwanjani, Nigeria anamwalika Tanzania.
Ala.
Walitucheka sana wakati ambao tumepigwa bao 8 na Senegali. Wanadamu ni pesa kusahau. Tutawakumbusha tena. Osimhen yuko pale. Nakwambia kazi ipo. Ndio tulipigwa mabao 8.
Ndio mechi yao ya kwanza. Ndio mechi yao ya kwanza.
Mechi ya kwanza.
Tanzania dhidi ya Nigeria.
Nigeria. Nigeria, kumbuka Nigeria ana hasira fulani ya kukosa kwenda kombe la dunia. Alright?
Yes sir.
Sasa mwambie kwamba come baby come. Nakwambia leo,
Saa ngapi hiyo mechi itatazama? Saa ngapi?
Mechi kwa majira ya saa mbili unusu.
Hiyo nitatazama.
Uangalie jinsi jirani.
Angalia jinsi jirani anapopokea kichapo cha mbwa kuingia msikitini.
Maana tulipigwa mabao 8 na Senegal.
na Senegal. Wakatucheka.
Wakasema Kenya, mpira si mambo yao. Wakaimba na vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini leo kitaeleweka.
Go! Go! You are ending this ball 3-1. Tanzania is going nowhere. That is excellent. Hey! Tanzania is going nowhere in this football. All they let them just go and focus on Zanzibar and their beach. This football, Tanzania is not a football country. We are just giving them 4-1. The goal is just to compensate their president. So this match is for Nigeria. We are not, we don't have a game.
Nigeria, doze, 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 Nigeria. Oh God. This is Tanzania, Taifa Stars. Nigeria, doze, doze. Osimhen, doze, doze.
So this is the team that want to go and beat Nigeria with their low budgets. See, even Ugandans going to bet Nigeria to win. With your low budget, you want to go and beat Nigeria in AFCON. With your low budget. This is how they arrive at Morocco now. They look at Nigeria. Take a look at Nigeria. Come on now. I say even Ugandans, they are going to bet Nigeria to beat Uganda. What are you talking about? So if you humble yourself enough, you get 3-0. If you act out of character, you call it woto woto.
What the hell is Tanzania? Mount Kilimanjaro. What the hell? The only waiting I know for Tanzania, Mount Kilimanjaro. See, if Tanzanians are serious, they will collect 3. But if they're not serious, they will collect 6. I go expect Eric Chelle not to start Osimhen for this kind of match. Because protect them. Paul want you have be good. Paul want to get more goals for Osimhen for the league. And they did the same league. Paul want to get 12 goals. Osimhen have 6.
True.
So tell me, who they on form? Who is on form? Paul Onuachu is on form than was Victor Osimhen. Forget say Victor Osimhen, yes, he's the best striker in Africa currently. But form matters.
Paul Onuachu way against Egypt, you no even play one shot.
You cannot use a friendly match to determine say they don't play well.
Injuries.
Injuries.
Players, they protect themselves. You go Egypt. You know say Egypt. How many AFCON Egypt get?
They get 7.
They don't get and pass Nigeria.
They get and pass us.
So what are you saying?
But
they are currently now, for me, they are currently the African giants.
Who?
Egypt. Because they have more AFCON trophies than any nation in the whole continent.
Wait, now So now you don't talk say Nigeria no go win AFCON.
So what are you telling me? No, I need to downgrade. See, no, you know the game. I need to downgrade Nigeria. I dey say we can do. Yes, we can go where if with the right mentality and tactics, we can do better.
You see,
but don't expect Nigeria. Say Nigeria go perform.
See,
wait, wait, wait. See our group. Wait, wait, wait.
Oh, yeah.
What qualifier? Who they our group?
See,
you know, say if say Nigeria this serious enough before this World Cup. But now we dey think on Congo to sanction them. Can you just imagine? I don't say I know they support Nigeria. We are a big nation. That's what I can say. But again, we know our nation. You say that they have not won any AFCON match where they don't play. But we know Nigeria. Nigeria now go give them their first win. It's possible. It's possible.
They go cage.
So We see.
they go.
I know that this is the first month for the AFCON. But when we know yes, you guys should hype this nation. But you should not expect more from this Nigerian team.
Why?
For don't forget say this Eric Chelle.
What you want expect?
Many things.
What you want expect?
Say because they be finalists.
Finalists.
Yes.
How did they go the final?
For I'm not shocked.
Even you self, you shock. You don't shock say Nigeria reach final. You know what we play for the final.
Any Nigerian where they watch this video, make him just know say Nigeria Me, and carrying the trophy back
I know downgrade Nigeria. I'm supporting Nigeria on my